Johari Media inaripoti moja kwa moja kutoka Jimbo Katoliki Moshi, parokia ya Olele Rombo, ambapo mtawa wa shirika la Grey Sister Periganda amepata pigo baada ya kuondokewa na mama yake mzazi siku moja kabla ya sherehe yake ya jubilei ya miaka 25 ya utawa. Katika homilia yake, Padri Frederick Danshan, ambaye pia ni mkurugenzi wa kituo cha afya cha Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, amesema kuwa mapenzi ya Mungu sio matamu kirahisi, kwani inahitaji imani na moyo thabiti.
Hapa kwa mzee Amedeusi, Januari hii ilikuwa lazima tuwe na mkusanyiko. Ilikuwa nini? Lazima tuwe na nini? Na mkusanyiko, lakini akaamua kuubadilisha akaufanya mkusanyiko wa namna hii. Haya ndio tunaita mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu sio matamu kirahisi hata siku moja. Yaani ukishaanza kuyazungumza yakawa ni mapenzi ya Mungu, ya kwako yanaweza kuwa matamu kwa sababu unayafanya kadiri unavyoona inakupendeza na ambavyo inakufurahisha. Nasema ilikuwa lazima, maana Jumamosi tulikuwa tukae hapa, lakini sasa ikabadilika, imekuwa ni mazishi ya mama. Nilikuwa niulize swali, hivi leo tungesema ni sherehe, tungekuwa tumemkosea Mungu? Tungeamua tukasema leo Jumamosi tulikuwa tu na sherehe ya jubilei ya miaka 25, lakini imebadilika, imekuja mazishi ya Mama Rose. Je, tungesema leo ni sherehe, tutakuwa tumetenda dhambi? Basi leo ni sherehe ya nani? Ya mama. Haya ndio tunasema mapenzi ya Mungu, lakini ambayo yanahitaji moyo mkuu na imani thabiti.
Akisoma wasifu wa marehemu, mjukuu wa marehemu amesema kuwa mama na bibi Rosemary alikuwa mtu wa upendo, sala na mcha Mungu.
Hakika tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mama yetu na bibi yetu katika uhai wake. Mama yetu alikuwa mtu wa sala na imani kubwa kwa Mungu. Mama yetu na bibi yetu alizawadiwa neema ya upendo na alitulea kwa upendo. Mama alikuwa na huruma, pia alikuwa na uvumilivu wa kipekee. Mama na bibi yetu ameacha mgane, watoto 9, wajukuu 16 na vitukuu 7. Raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani.
Akiwashukuru na kuwaombea neema na baraka wale wote walioguswa na kushiriki katika msiba huo, paroko wa parokia ya Olele Padre Sixtus Kesi amesema kabla ya kifo chake Mama Rose aliwaasa watoto wake kutokulia, jambo lililosababisha msiba huo kuwa na utulivu wa aina yake.
Napenda niwashukuru pia wapendwa masista ambao wamependa pia kushirikiana na mpendwa Sister Prediganda ambaye leo hii anamsindikiza na kumwombea mpendwa mama yake. Wapendwa masista, asanteni sana. Tunashukuru kila mmoja ambaye ameshiriki katika ibada hii, tena katika utulivu mkubwa unaodhihirisha imani na matumaini tulio nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naendelea kumwombea mzee wetu Baba Amedeusi pamoja na watoto, wajukuu na wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya imani kubwa ambayo mzee Amedeusi na mama walikuwa nayo, na ndio maana mama kabla hajafa aliwaambia watoto mtu yeyote asilie. Na pia baba kwa imani pia aliyokuwa nayo akaanza kuwaambia watoto, mama ametangulia, tunaomba mtu yeyote asilie. Maana tupo wakapokea kwa imani na matumaini makubwa. Hakika ni imani kubwa, tunaomba wengine tuige pia imani kubwa namna hiyo.
Weka kwenye udongo, hakikisha hakuna.
Johari Media inawapa pole wale wote walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.